Sasa hapa dawa mwarobaini imepatikana, mbona haikupita mwaka? Bado madarasa, bado madawati, bado nini? Ni kwa sababu hatukuwa tunajua tunaongezeka kwa kiwango gani, watoto wetu wanazaliwa kiwango gani. Lakini kwa sensa hii tukishajua kabisa tumemaliza sensa, tutajua watoto wa umri mbalimbali wako wangapi. Kwa hiyo mtoto anayekuwa leo amezaliwa leo, unajua kabisa baada ya miaka 3 anakwenda nursery school zetu, shule za watoto. Baada ya miaka 7 anaingia darasa la kwanza. Baada anaingia darasa la form 1 mwaka gani? Kwa hiyo serikali kipindi hiki chote kinajua kabisa mwaka huu kutakuwa na ongezeko la watoto hawa, kwa hiyo inajiandaa. Hii shughuli yetu ya kutengeneza vitu kidharura dharura kwa kweli inaleta matatizo. Kwanza, quality ya vitu inakuwa chini sana, rushwa inakuwepo na vitu vyote, kwa sababu ni ile ile haraka haraka tu. Lakini kumbe tukiwa na mipango iliyotulia kabisa, unajua kabisa hao watakuwa form 1 mwaka huu, hao watakuwa form nani, watakuwa form 5 mwaka huu, hao watakwenda vyuo vikuu mwaka huu. Kwa hiyo serikali inakuwa na mipangilio hiyo yote na inatafuta rasilimali za kuweza kufanya mambo hata kabla. Kwa hiyo hata matumizi ya resources zetu za fedha yanatumika vizuri, kwa sababu inajulikana kabisa tutakuwa na ongezeko la watu hawa na hawa. Kwa hiyo sensa ni kitu ambacho kinaipa serikali ule ubora wa kufanya kazi zake, lakini na sensa ya mwaka huu yenyewe ni tofauti kabisa kabisa, ni tofauti. Ndio maana nasema tunakadiria milioni 61 64 kutokana na uzazi tuliopata mwaka 2012 tulikuwa tunaongezeka kwa 2.9. Kwa hiyo hiyo ndio tulifanyia hesabu, lakini sensa hii tunakwenda kwa dijitali, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari wale waliotenga maeneo, makarani waliotutengea maeneo, tunajua kabisa hapa kitongoji hiki kina nyumba ngapi, kina hali gani, kina kitu gani, na kama alivyoeleza.